DNA hatufanyi na nimesema hatufanyi.
Itabidi tumefanya hiyo DNA kwa sababu siwezi kuwa nakutumia pesa, siwezi kuwa nakutumia pesa.
Hatufanyi. Unasema kama nani? Huyo mtoto ni wangu na ni wangu peke yangu.
Tukae chini tafadhali.
Mustafa ongea.
Why can't you sit down?
Ongea Mustafa.
Mama, si mchunge mtoto wangu jamani.
Ongea. Ongea Mustafa. Ongea nikusikie.
Why can't you sit down? Why can't you sit down?
Unajua mali nimelelewa.
No, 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 no.
Nimelelewa bro.
No.
Sema ongea nikusikie.
No, enda hebu rudi chini uketi.
Ongea.
Tuketi chini.
Kisha, please.
Tuketi chini tafadhali. Unajua you're creating some
Please, my daughter.
Siwezi toka, afadhali nyinyi wenyewe ndio kisha unaenda wapi?
Toka tu.
Niache, niache.
Bro, bro, hakuna cha kusuluhisha.
Niache. Mimi si bibi yako, mimi si dem yako na mimi si rafiki yako, huyo mtoto si wako.
Na utoka na kisha toka hivyo hivyo.
Guy, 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 guy. Yaani hizi vitu zote zinafanyika at the same time.
Hivyo toka ukienda hivyo.
Hakuna venye nitatoka kwa nyumba yangu na afadhali nyinyi wenyewe ndio mtoke. Hizi vitu zote nimefanya hii nyumba kwa udem.
Bro, acha nikwambie enda tu. Toka tu, toka hapa.
Nimepea udem kila kitu bro. Kama ni mapenzi naweza fanya mtu hivi. Si mimi arudishe vitu zangu. Love ikapungua manze, na the sad story is that nilimpata kwamba amecheat na beshte yangu.
Hey, bro, are you for real?
Ilikuwa mbaya bro.
Yeah.
Ilikuwa mbaya sana manze.
Leo wanangu nguvu na ngobadi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnaponiangalia hapa niko na Kisha, kando na Kisha niko na mama Kisha, kando na Kisha niko na daktari Mato, na kando na daktari Mato niko na babake Mustafa. Na kando na babake Mustafa kuna Mustafa mwenyewe. Na kwa kweli mambo mengi sana yamehappen kule Mustafa akitoka Marekani akitaji vitu zake, na kwa kweli mambo yamekuwa sege mnege sana. Ila tumesema mbona fresh tu, tuzidi kupambana tuone vile mambo itakuwa, because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida, na kila mtu apate kila kitu ambacho anahitaji kupata, maana hiyo ndio furaha yangu. So daktari kwa kweli nikampigia simu, sitaki nidanganye eti mtu mwingine amempigia simu, ni mimi. Nikamwambia kwa kweli mambo haya yamekuwa magumu kiasi fulani, because unajua wakati tulikuwa kutana babake Mustafa, mamake Mustafa na Mustafa mwenyewe, na kando na hivyo mamake Kisha na Kisha wenyewe, kwa kweli it wasn't the way I was expecting, because kila mtu alibehave in a weird way. I'm sorry to say so, lakini huo ndio ukweli. So nikaona ni vizuri tuweze tuketi chini tupige story tuone vile tutasaidiana, because furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida. Mustafa, inakuwaje?
Niko salama bro. Nashukuru sana kwa huu nafasi. Hii maneno imechukua muda sana na venye umeita daktari pia.
Na by the way ulikuwa umeniambia unarudi Marekani.
Naam, niko na tikiti tayari, nataka nipambane sasa nirudi huko. Hata baba nilikuwa nishamuelezea na ndio maana tumefika hapa angalau tupate suluhu.
Shikamoo baba.
Shikamoo.
Kwa salama kabisa.
Niko salama. Mimi nataka tufanye haya mambo haraka iwezekanavyo ili kijana wangu anaporudi Marekani niwe najua niko na mjukuu. Nataka kupata ukweli leo. Asante.
Okay, shikamoo daktari. Kwa salama.
Shinda vipi?
Niko salama daktari. Sina neno, na kwa kweli mimi ndo nilipambana nikaona ni vizuri nikuite, because unajua naona mambo yanachukua muda na tayari nani wako na tiketi mkononi. Na ni kitu ambacho singetamani arudi kule Marekani. Akisharudi Marekani na kwa kweli na ana zile vitu zake ambazo zilifanya akakuja Kenya. Kando na hivyo najua kabisa anaamini kabisa, because unajua ushaimsaidia mara mingi akiwa kule Marekani. So anaamini kabisa bado akienda utamsaidia bado akiwa mbali. Lakini sasa yeye mwenyewe aliamua kuja, so singetamani tena arudi kama hiyo kazi yake haijaisha. Si ndio daktari?
Ya, hapo ni kweli.
Ngoja. Who the hell is this guy?
Kisha tafadhali, just be a humble lady. Wacha ku bado hata sijafika level kwako ushaanza kukurupuka, ushaanza kuongea.
Wewe, ongea kitu yenye unataka kuongea umalize. Ni nini?
Kisha si ungoje tu hii safari utaki tena nisafiri ama ni nini?
We, nani amekuongelesha? Nani amekuongelesha?
Hatujakuja kelele.
Sijakuongelesha, nyama.
Tafadhali nyamaza.
Mama, mbona msichana wako hujamweka adabu? Msichana hana adabu, mbona hatulii?
Unaongea kaa nani?
Msichana wangu ako na adabu.
Kisha yani uheshimu hadi
Ako na adabu.
Wewe kwenda huko
mzazi ako hapa tafadhali.
Tafadhali, tafadhali nyamaza.
man. Ai mom.
Unajua mabishano ambayo mnabishana, mngebishana kabla sijafika. Haina haja mniona wakati nimefika hapa na nimewacha vitu zangu mingi ambazo nafaa kufanya ili nikuje sehemu hii.
Unaongea si wewe peke yako ndio kuna vitu mingi za kufanya.
Kisha nimekulea vyema, nyamaza tafadhali. Nipe heshima.
Okay, so tafadhali unaweza, naomba tumpe daktari nafasi aweze kuongea, because unajua sasa tukiwa tunapiga maneno, tunaongea huku na kule, haito make any sense. Ni kweli?
Haya, ongea basi kutoke.
Sasa Mr. Mustafa, unajua nikikuitanga nakumbuka mtoto wangu.
Ndio. Ndio.
Na leo before nifika hapa, jana usiku nimekuwa kwenye chumba yangu ya kufanya ma one moja mbili, na nilikuwa nashughulika na mambo yako sana. Na wakati huyu kijana alinipigia simu akaniambia kwamba unanihitaji sehemu hii, nikasema sawa, Sababu wewe si mtu tumejuana wewe leo. Tumejuana kwa muda ambaye imepita na heshima iko. Na wakati napatanga simu ya huyu kijana ananiambia daktari unahitajika sehemu fulani, na inafanyanga kwamba na feel kwamba kuna mtu anahitaji kusaidia.
Hebu shika hivi niambie watu. Shika hivi.
Sasa
Oya. Oya. Mwambie azime mziki tafadhali. Mwambie azime mziki bana.
jambo ambalo nilikuwa nahitaji kufanya ni kwamba kuna vitu nahitaji kukueleza.
Ai, sorry.
Na wewe kama kijanangu lazima nikupatie maelezo ambayo itakusaidia. Sitaki uweke akili yako sehemu fulani ambapo utakuja kufanya kusema kesho, daktari, mbona hukuniambia vitu vitakuja kufanyika. Point yangu ni gani? Wewe unaamini kwamba huyo mtoto ambaye unasema ni mtoto wako, huyo mtoto si wa kwako kijana.
Wewe.
Mtoto ni wake, mtoto ni wake.
Kwani ni wewe ulikuwa unazaa? Ni wewe ulikuwa unazaa?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali keti.
Ay mom.
Ongea kama umeketi. Mtoto ni wake, mtoto ni wake.
Kijanangu,
Nini?
So na vile amekuwa akimpigania hivyo.
Yaani
Na nikuulize Mustafa, hawezi deal na shida zako wewe peke yako.
Mtoto ni wa Mustafa.
Ni lazima uite hao watu wenye hata sijui wametoka wapi, waone.
sijakana mtoto wangu, sijakana mtoto wangu, sijakana mtoto wangu kabisa.
Mustafa. Ai pia wewe ni lazima like mambo yangu na yako unaongeza kila mtu.
daktari, nataka daktari arudie tena. Nataka maneno yaniingie kwa ubongo.
Daktari, mzee anataka kurudia tena.
Daktari, uko na uhakika
Daktari anaongea uongo
Rudia tena.
Mzee anahitaji eh?
mtupu.
Nataka kusikia maneno yaniingie kwa ubongo.
Sasa wewe unajua ni mtu ambayo tunaweza tukazungumza.
Kama mzee.
Unajua heshima iko kwa kijana, na ukiona umekuwa na kijana mtu mzima kama huyo, inamaanisha kwamba ni mtu na hekima.
Kweli.
Ukweli uliopo ni kwamba ndaisema kwa mara ya pili, ule mtoto ambayo mstawa,
Daktari, nitakushanda.
Hey, mama,
Toka hapa tafadhali.
Hapana, hapana.
Daktari.
tafadhali
Kisha, kisha, kisha
Stop what you're doing.
Mom.
Stop what you're doing.
tafadhali, kisha.
Shida yako ni gani?
Kisha, please.
Wewe can't you sit down tuongee?
Ai
Unajua
Sit down, my
mom.
ukianza kubehave
daughter.
Ah, we toka hapa pia wewe.
Please, my daughter, sit down.
Ni nini mbaya? We si utoke.
Please.
basi, kama ni mtoto ni wake mbona unakasirika?
Si umalize uongee utoke ishe. Ni nini?
Kama mtoto si wake mbona unakasirika?
Ai.
Kama mtoto ni wake mbona unakasirika?
Wewe unasema malize hii kitu tuende.
I require a DNA test for this proof.
Pia we nyamaza.
I require a DNA test.
Nyamaza. As long as mtoto ni wangu haikuhusu. DNA inatoka wapi?
Daktari
Nataka kufanya DNA nijue mtoto ni wangu wa ukweli ama daktari Kenya anasema ndio ukweli.
Unaamini huyu mtu?
Kisha
nauliza kijanangu,
Unaamini huyu
unaweza kuwa ulikuwa umenicheat.
nauliza kijana,
Inaweza kuwa ulikuwa umenicheat.
Wewe kwenda huko.
na kuhakikishia kwamba mtoto ni
Lamonike,
Yes, daktari.
wako.
huyu msichana ananipinga, sikatai, na tukikuja sehemu ingine kwamba zile pesa ambayo Mustafa alikuwa anamtumia, kuna zile pesa ambazo bado hajasema, na ni pesa mingi zaidi ambazo alikuwa anamtumia.
Wewe umekuja kuharibu maneno wewe.
Ni wewe ulikuwa unanipea hizo pesa.
Unaona.
Ni wewe ulikuwa unanipea hizo pesa.
Umekuja kuharibu maneno wewe.
About ile pesa na alikuwa anakataa.
We.
Nilikuwa nasema about hiyo pesa walikuwa anakataa.
Wewe umekuja kuharibu maneno wewe.
kijanangu,
Saa hizi umesikia daktari akisema aje, huyu msichana hajakuwa akitumia pesa zangu vizuri. Dad, na nilikwambia huyu msichana alikuwa anatumia pesa.
kijanangu, pesa yote umekuwa ukitumia kwa shamba ambalo si lako. Umekuwa ukilima shamba
Jamani.
Mustafa nisikize.
lisilo lako kijanangu.
Mustafa nisikize.
Ma'am, sitaki
Ukijenga nyumba yako usijenge na daktari. Jenga nyumba yako peke yako, mtoto ni
tena mambo.
Alafu
wako.
Kisha alikuwa anakula pesa zangu.
nikuulize, Mustafa na wewe umetoa huyu mtu wapi?
Kisha alikuwa anakula pesa zangu. Kisha ulikuwa
Like ni maneno
Mimi sina.
unakula pesa zangu.
yake utaamini ama mtaamini yangu?
Utajiamini ama utaamini daktari wewe?
Sasa mimi nikuamini kivipi?
Nikuulize mama, wewe mwenyewe uko kwa mtoto wako na bado una uhakika?
Mtu.
Mimi
Nitakuamini vipi
Wewe kwenda huko.
na niko kwa mtoto wangu ni kwa sababu mtoto wangu hajacheat.
Kabisa,
Yeah.
Na basi mtoto, mbona mnakataa DNA?
msikilize mama yangu.
Mbona mnakataa DNA?
Kijanangu,
Hatujakataa DNA.
Mbona mnakataa DNA? Sawa, tutaenda DNA.
DNA ni ya nini? DNA ni ya nini?
Lazima tufanye hiyo DNA.
Pia unakataa mtoto
Acha tufanye DNA.
Kweli
wako, si ndio?
Acha tufanye
uliopo ni kwamba
Sawa, lakini
DNA.
Unakataa mtoto wako.
nataka proof, nataka proof.
Pia unakataa mtoto wako.
Nataka proof mtoto ni wangu ama si wangu.
Unakataa mtoto wako.
Mtoto ni
Unasema
Nataka proof.
wako.
huyo mtoto ni wako na unakataa mtoto wako. DNA ni ya nini?
Mtoto ni wako.
Kisha
Ni nini?
Mtoto naye ni wako.
naona hivi.
nikisema DNA tutafanya DNA.
Yes daktari.
Mimi kama mzee naona hivi.
Hatufanyi, huyo mtoto ni wangu.
Sasa mbona msipatie mzee nafasi aongee? Unajua mkianza
Naona hivi.
Aongee wapi? Wewe harakisha uongee.
nataka mzee, acha mzee azungumze kwanza.
Kijana wangu,
Okay, sawa daktari.
Sawa.
kwanza nimesikitika. Kijana wangu amekuwa akilima shamba lisilo lake. Yeye akafikiri amevuna. Sasa tufanye hivi.
Hiyo mzee unaamini?
Tufanye hivi. Nitaunga kijana mkono. Twataka tufanye DNA.
DNA ndio itatatua.
Wacha tufanye DNA.
Hakuna vile tutakosa kufanya DNA kwa hili jambo.
Mimi nitaunga kijana wangu mkono. Kijana apate ukweli.
Acha niwaambie.
Shida, sina shida kabisa
Daktari venye amesema
Acha Mustafa, acha nikwambie.
na DNA.
Mnataka kufanya DNA? Wewe tafuta mtu mwenye mtaenda mfanyie DNA lakini si mtoto wangu.
mwenyewe ndio umeficha.
Acha DNA ifanywe.
Mbona kama mtoto ni wake basi mbona unakuwa kama na shauku?
Nini?
Mtoto.
Unaongililia nini na wewe?
Hii story haikuhusu. Weka kwa nini zako man. Mustafa, nimesema hiyo DNA haifanywi.
DNA itafanya, tutajuaje mtoto? Mimi siwezi tuma pesa kabla sifanye DNA. Situmi pesa kwa siwezi lea mwanamume mwingine pesa.
Unajua mimi nacheka kwa nini? Tukiamua daktari, mwambie tukiamua tunaweza fanya DNA sasa hivi.
Mustafa, Sijui kwa nini unajisumbua.
Mwambie kwanza daktari.
Huyo mtoto mwenye wanasema wanakataa, la wanasema ni wako. Hiyo ni kitu naweza nikafanya hata mtoto akakuja pande hii.
Unaweza fanya DNA.
Tufanyie tuone, tufanyie tuone.
Nifanye mambo yangu hapa ni ukweli ijulikane. Sioni kama kuna
Ama ukiamua unaweza mfanyia DNA ile DNA yetu daktari.
Yes. Mimi sioni.
Wewe ni daktari wa kienyeji ama wewe ni daktari wa kufanya DNA?
Mimi sioni kama mimi sioni haja ya mabishano mingi.
Nikuulize Mustafa,
Inaniuma kichwa. Nataka tumalize hii maneno.
Sijasema nimewaletea.
Daktari, wewe anakuita mganga. Ana heshima kabisa.
Anakaa mganga.
Tafadhali, huyu mtoto ni mtoto mdogo.
Huyo sio mganga jamani.
Sasa Lamonike.
Yes daktari.
Unajua mimi sheria yangu ni moja. Wakati mtu anapokuja na kupita laini ambayo haifai kukanyaga, unajua kawaida yangu. Huyu ndamfanyia sambo kidogo.
Wamekulipa pesa ngapi? Wamekulipa pesa ngapi?
Ndamfanyia sambo kidogo tu na mwenyewe atakuja confess kila kitu.
Undanganye hapa.
Ati mimi ni confess?
Pesa ngapi umelipwa?
Tufanyie ndio tujue.
Ni kuota utakuwa unaota.
Sioni haja ya kuendelea kufanya mambo mingi hapa. Lamonike.
Yes daktari.
Kiburi kama hiyo unajua vile mimi
Akona
Hebu inafanya kitu yenye unafanya.
Ulitafuta ule ni muda msichana wa kuchumba.
Msichana tulipatana na yeye wakati bado sijapata
Kiburi, kiburi.
Unaongea? Ongea nikusikie, ongea kama mwanaume.
Tulia, mama, tulia, tulia.
Kama ongea kama mwanaume Mustafa. Ongea nikusikie unasema Mustafa unasema ai ma'am.
Tulia, my daughter, please. Tulia. Hey, please.
Kwenda nimesema DNA tufanyi.
Hatukukuja kupigana tafadhali. Tafadhali.
Dakika moja tu. Mustafa, ongea nikusikie. Ulikuwa unasema
Huyu mtoto kama sio wangu, lazima tufanye na DNA ama daktari atafanya mambo yake.
Unakataa mtoto wako after umeleta huyu mtu hapa.
Wako.
Mwamuzi gani? Aya, ongea kama mwanaume nisikie. Unasema?
Suketi chini tafadhali.
Unasema nini Mustafa?
DNA haina shida.
DNA hatufanyi na nimesema hatufanyi.
Itabidi tumefanya hiyo DNA kwa sababu siwezi kuwa nakutumia pesa, siwezi kuwa nakutumia pesa.
Hatufanyi. Unasema kama nani? Huyo mtoto ni wangu na ni wangu peke yangu.
Tukae chini tafadhali.
Mustafa ongea.
Why can't you sit down?
Ongea Mustafa. Ongea. Ongea Mustafa. Ongea nikusikie.
Why can't you sit down? Why can't you sit down?
Unajua mali nimelelewa.
No, no, No.
Nimelelewa bro. Sema ongea nikusikie.
No, hebu rudi chini uketi.
Ongea.
Uketi chini. Uketi chini tafadhali. Unajua you're creating some chaos here and there.
Please, my daughter, please.
Ah, wewe toka hapa.
Ambazo hazimake sense.
Tafadhali.
Wewe toka
Anaumwa kwa sababu anaekelewa. Hiyo yote ni uongo kabisa.
Kabisa.
Hakuna ukweli hapo.
Nini wewe toka.
Wamemlipa pesa ngapi hao?
Lamonike. Lamonike.
Kiburi yenye uko nayo haitakusaidia.
Ah.
Ina maana kwamba kuna uwezekano kulingana venye mimi naona mambo yangu. Unajua mimi mambo yangu naionanga mahali naona uwezi ukaona. Kuna uwezekano kwamba huu mama na msichana wako na ushirikiano sababu unaona anamtetea sana na kuna uwezekano kwamba na mama kama kuna uwezekano
Unaona na microscope ama unaona na nini?
Unajua
Pia mimi nimeona pia wewe
kama kuna uwezekano
Tunataka kuona.
umelipwa.
Yes, daktari.
Pia mimi nimeona umelipwa.
Unatumia microscope ama unatumia nini?
Na kama wamekulipa nitakulipa pesa mingi
Umelipwa ngapi tukurudishie?
Lamonike, huyu mama
You know, huyu mama anaongea vibaya. Mama alikuwa anakuheshimu lakini kama heshima yangu imeanza kupungua.
Usiongelee mamangu sasa, achaneni na mamangu.
Vibaya. Wananiongelea vibaya, wanaongelea mtoto wangu vibaya.
Achaneni na
Na huwa amelipwa.
Unajua kwa nini wanaongea vile wanaongea? Ni kwa sababu wanajua kijana yangu akipata ukweli msaada utakatika.
Hakuna pesa atawatumia, hakuna msaada wengine atawapatia.
Ndio kitu kinasukuma. Msaada wao kwa kijana, kijana atakata msaada, ndio unaona wanaongea vile wanavyoongea, lakini mpaka tujue ukweli leo.
Maana nimenyamaza vile nimenyamaza hivyo.
Daktari.
Ukweli ni kwamba
Mzee unasema Wewe kwenda uko nyamaza,
Hata kupoint babangu hivyo ni mzee wako. Una point babangu yaje?
Lamonike.
Daktari, patia daktari nafasi aongee tafadhali. Patia daktari nafasi aongee.
Lamonike, Nafikiri
Yes, daktari.
Aki unaongea pole pole, si harakishe tumalize.
kwamba nafikiri kwamba wanaelewa kazi yangu. Kwa hivyo msichana na mama nawapatia last chance.
Ya kufanya nini?
Nawapatia last chance.
Ya kufanya?
Ya kufanya?
Sawa sawa.
Wafanyie daktari, wafanyie kenye nafaa kwa.
Utatufanyia nini?
Pia mimi nitawafanyia.
Utatufanyia nini?
Nyinyi mjichunge, mjichunge because mtajua mjui.
Kisha na mdomo yako.
Mnajua mahali tumetoka sisi. Hamjui mahali tumetoka. Hakuna kitu tutafanya.
Kwenda huko.
Nafikiri kwamba maongezi yangu nimemalizana nayo. Sasa mpatie muda kidogo tu, atakuja kusema mwenyewe ukweli hapa.
Mpatie Siwezi tuma pesa.
Haya, kisha acha nikuulize mara ya mwisho tafadhali.
Wewe nini?
Una uhakika huyo mtoto ni wenyu na Mustafa?
Si mimi ndio nilijifungua. Wanasema mama ndio anajua baba ya mtoto.
So what exactly do you mean?
I mean mtoto ni wa Mustafa.
Daktari anataka urudie the same same thing umekuwa ukisema. Unajua pia sio vizuri ile kwa kama tuna
Sasa wacha mimi niwe wacha ni finalize kila kitu.
Why can't you relax my dear?
Wewe nyamaza man.
Wacha ni finalize kila kitu. Na Mustafa, nafikiri kwamba sikuwa nimekueleza hii.
Ndio.
Yule ule mtoto ambao unasema ni wako, baba huyo mtoto ni mtu ambaye yuko karibu sana na wewe.
Unasema bro, unasema una wewe toka hapa ni nini unasema?
Stop what you're doing.
Unasema hapana. Ni kwa nini yeye anajua? Yeye anajua kama nani? Hapana, anajua kama nani?
Toka, toka man, niache. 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 Unataka pia mimi na watu wanzane? Hapana. Hebu niache, unanishikia.
Nakupiga viboko kama mtoto mdogo.
Ni nini? Wewe kwenda huko.
Acha mchezo wako.
Ni nini wewe kwenda?
Mchezo wako umeanza kuleta pia nitakupiga mpaka ushangae.
Mnasema una huyu mtu mmemtoa wapi?
Daktari, hawa watu ni kama wameanza kuleta.
Mam, tuende. Ni nini? Unataka tuende. Unataka tuanzane. Unataka tuanzane. Kwenda huko.
Hakuna vita. Hakuna vita hapa.
Mama ametuzoea. Mama ametuzoea. Hii ni nini mama? Mama ametuzoea. Mama Acha basi nichukue bag.
Aibu ni mbaya.
Sasa mbona behave hivyo?
Jichunge, jichunge bro. Jichunge. Jichunge, ni mimi na wewe bro, jichunge. Kwenda
The way you are behaving it's all good. That's the thing, that's the only thing naweza kuambia. Daktari, huyo mtoto ni kama ana behave ka fala. Ona vile anaenda. Sasa ona vile mahali anaenda. Just imagine ashatoka na mlango.
DNA, mama, ongea na mtoto wako.
Ongea vizuri, mnatusi aje mtoto? Ako na uchungu. Kwa nini nakana mtoto wako na ni mtoto wako wewe?
DNA tumemtukana.
Si nimekubali, mimi ndio nimekubali DNA.
Hakuna venye mnakataa DNA hapa, alafu tena mnataka niwatumie pesa kwa mtoto mwenye si wangu.
Sema mimi nimekubali DNA na mimi niko na mtoto.
Daktari, Huyo mfanyie ile kitu, hata sitaki tuongee sana.
Mr. Mustafa, vile nimekueleza kwamba huyo mtoto, baba huyo mtoto ni mtu ambaye mko na ukaribu sana naye na anakujua. Jambo la pili,
Acha kudanganya daktari.
mama anajua. Hiyo story yote, story yote ambayo inaendelea hapa mama anajua.
Daktari, acha kudanganya.
Anyway, sasa daktari, mimi kitu nataka muadhibu. Huyo unajua anaona kama una uwezo kabisa.
Hata msijipe pressure, hata msitoke hapa, mumngojee atarudi hapa.
Sasa kati kwanza kidogo tusubiri because daktari unajua akisema amesema. Daktari ni mtu wa kusema na kutenda jamani. Vile alivyosema na ndio hivyo.
Afanye.
Si ndio?
Wacha afanye.
Sasa mama, ukijua ukweli usianze kutenda kuanza kumtetea mtoto, si ni kweli? Kati kamera tumsubiri hapa atajua daktari ni nani.